Bwana, tumetoka kushuhudia derby ya Kariakoo Simba dhidi ya Yanga Africans, mechi ambayo imemalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo limefungwa na Maxi Mpia Nzengeli dakika ya 44 ya kipindi cha kwanza, na hatimaye mchezo huu kumalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo linawapeleka fainali, na hatimaye sasa kwenye fainali kwa jamii watakipiga dhidi ya Coast dhidi Azam FC ambao wamefunga Coastal Union magoli 5-1, magoli 5-2. Sasa hapa nipo tayari kwa ajili ya kuletea uchambuzi kuhusiana na mchezo huo na nitabase kwenye vitu viwili. Kwanza nitakupa records. Huu unakuwa ni mchezo wa nne mfululizo wa Ngao ya Jamii Simba dhidi ya Yanga, na ambapo katika michezo minne mfululizo Simba amefanikiwa kushinda mchezo mmoja tu, na huo mchezo ni ule mchezo wa msimu uliopita ambao ulishinda kwa mkwaju wa penalty, lakini michezo mitatu iliyosalia yote Yanga ameweza kuondoka kwa ushindi. Lakini pia katika hiyo michezo minne ambayo Simba wamecheza dhidi ya Yanga kwenye Ngao ya Jamii mfululizo kwa mwaka 2021, Simba amefunga goli moja pekee, na hilo goli lilifungwa kwenye ushindi kwenye kipigo ambacho Simba likipokea cha magoli 2-1 dhidi ya Yanga mwaka 2022, goli la Papias Masako ni goli pekee ambalo limelifunga kwenye michezo mfululizo minne ya Ngao ya Jamii dhidi ya Yanga. Lakini pia ndio goli pekee ambalo Simba amelifunga kwa michezo ya Ngao ya Jamii takribani mitano kuanzia mwaka 2021, na Yanga ameendelea kuwa mbabe huku yeye akifunga magoli manne kwenye michezo minne mpaka huu wa leo mfululizo ambao amekutana Simba dhidi ya Yanga kwenye Ngao ya Jamii kuanzia mwaka 2021. Kwa hiyo kwa kiasi kubwa waweza kuona namna gani ambavyo Yanga wamekuwa wababe mbele ya Simba kwenye eneo hilo la record. Lakini ikirejea mchezo wenyewe husika, ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri kabisa, kuna eneo kubwa ambalo kama nilivyosema hapo awali Yanga wamefanikiwa ku maintain ubora wao. Tumeona jinsi gani ambavyo licha kwamba Simba walifanikiwa sasa ku contain eneo la kiungo, lakini bado Yanga walikuwa wanaweza kupiga zile meti chache ambazo kwa mpira, combination passes ambazo zilikuwa za haraka, kwa sababu tayari wanajuana. Mtu Azizi anajua akiwa na mpira Pacome atakuwa sehemu gani, lakini Pacome anajua akiwa na mpira Max atakuwa eneo gani. Maana tukiangalia goli lao zinapigwa pasi chache za haraka kwenye eneo ambalo hawakuwa free na hatimaye wakaweza kuscore goli. Kwa hiyo goli nzuri sana ambayo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kulipata, lakini ameweza kufanya hivyo, na hii inatokana kuwa ni timu ambayo kwa muda mrefu wamekaa pamoja na hatimaye wameweza kuzoeana, kwa kila mchezaji mmoja baada mmoja anajua tabia ya mwenzake. Kwa hiyo hata ikitokea wapo tight kiasi gani, lakini wanapopata nafasi kwa uchache wanaweza kuitumia na kuweza kufunga magoli. Lakini kwa upande wa Simba kitu ambacho nimekiona kwa kiasi kubwa scout ya Simba imefanikiwa kutengeneza timu imara sana kiuchezaji, hata kufanikiwa kufanya sajili, sio timu sajili, mchezaji mmoja mmoja, nimeona timu wako nayo, lakini kitu ambacho bado hakijafanikiwa ni kuifanya ule uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kubadilisha kuwa timu, kitu ambacho naamini kitahitaji muda zaidi, na hata mwalimu Fadlu Davids mwenyewe amesema huwa anahitaji muda ili kufanya timu iwe nzuri. Kwa hiyo mpongeze kwa Simba kwa kuwa umefanikiwa kuleta individual qualities, kitu ambacho kimepelekea mchezo huu wa leo kuwa na hiyo intensity, kuwa na ushindani wa kutosha, mechi ambayo ulikuwa uwezo ukameza mate, uwezo ukageuza shingo kidogo, uwezo ukachezea shingo, kwa sababu muda wote timu zilikuwa zinashambuliana zamu kwa zamu. Kutoka kwenye mechi zilizopita ambazo Yanga ilikuwa inazitawala kwa kiasi kikubwa mpaka mechi hii ya leo ambayo kwa asilimia kubwa ukiangalia mzani ulikuwa umebalance. Kwa hiyo eneo kubwa ambalo Simba wameweza kufanya hivyo, kitu ambacho wamesalia ni kuhakikisha tu hizi sajili zote wamezifanya, basi wanamwachia kazi mwalimu aendelee kuitengeneza, inawezekana huko baadaye wakawa na timu nzuri ya ushindani. Kwa hiyo ilikuwa ni derby nzuri ambayo tumeweza kuishuhudia, derby ambayo ilikuwa haikupi nafasi ya kuweza kusinzia wala kuchezea simu. Kwa baada ya hitimisho hilo, sasa tunasubiri Agosti 11 siku ya Jumapili ambayo ni fainali. Yanga atakipiga na Azam, na hii ni kumbukumbu ya fainali ya kombe la FA ambayo tunakumbuka Yanga alishinda kwa penalty baada ya dakika 90 bila kufungana pale katika dimba la New Amaan Complex. Wakati mechi ya kutafuta mshindi wa tatu Simba atakipiga dhidi ya Coastal Union ambayo leo hii wao wamefunga magoli 5-0, magoli 5-2 dhidi ya Azam Football Club. Na kwa nukta hiyo nafikia tamati kwa uchambuzi huu kwa derby ya Kariakoo, na kusihi endelea kuwa karibu nasi na endelea kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na vipindi mbalimbali vinavyokujia kutoka hapa, lakini pia uendelee kupata maudhui mbalimbali ambayo tunakuwa tunakuandalia. Bye bye kwa sasa, jina langu ni Sadiq Senior, tukutane wakati mwingine.